Gani mtazamaji wa Wanawake Live na mdau mkubwa kabisa wa harakati zetu za haki za wanawake na maendeleo. Karibu sana, na kikubwa ni kuendelea kukusisitiza na kukumbusha kuhusiana na msimu wetu wa kutimiza miaka 10 toka tumeanza harakati za Wanawake Live. Na katika msimu huu tuna projekti maalum ambayo inaangalia hali halisi ya huduma mbalimbali za kijamii katika taifa letu. Maeneo mbalimbali tumejua na tunafahamu kwamba wanawake wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, na hasa huduma za kijamii zinapokuwa sio rafiki, mathalani huduma za mama na mtoto, huduma za afya, wakina mama wanajifungulia majumbani, lakini pia huduma za maji, wakina mama wanatembea umbali mrefu, wanabakwa, wanakutana na mambo mbalimbali, wengine wanaachika. Lakini pia elimu ya mtoto wa kike. Tunafahamu kutokuwepo na mabweni basi kunapelekea wasichana wengi hapa katikati wakati wanakwenda mashuleni wakutana na mabodaboda, wanarubuniwa, wanabakwa na wanaishia kupata mimba ambazo zimekuwa ni kikwazo kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya mwanamke. Msichana anaposhindwa kumaliza elimu yake basi inakuwa ni tabu tu, anapata mtoto, yeye mwenyewe akiwa mtoto basi inakuwa ni shida. Sasa tunapotimiza miaka 10 ya Wanawake Live, na miaka 10 hii tunatimiza ile siku ya mtoto wa kike. Imagine jinsi ambavyo haya mambo yamekuja kugongana. Sisi ndio tulianza siku ya mtoto wa kike, imefuata baadaye, lakini ikaanzishwa ile siku ambayo kwa mara ya kwanza tuliwasha kamera zetu tulipokuwa tunaanzisha wazo hili la Wanawake Live. Kwa hiyo ni furaha kwetu, na tutakapofika Oktoba mwaka huu kwa kweli itakuwa ni ya kishindo kwa upande wetu sisi, kwa sababu ndio tutakuwa tunakamilisha kabisa hiyo miaka 10. Lakini tunapoelekea huko basi tunaendelea kuitambulisha project hii kwa wadau mbalimbali, na mdau mkubwa kabisa akiwa ni serikali yetu. Huyo ndo mdau namba 1. Tunafahamu kabisa wadau mbalimbali wa maendeleo wanafanya kazi ya kuisaidia serikali ya Tanzania ili iweze kutengeneza mazingira rafiki, na hasa yale ambayo kama nilivyosema yanawagusa wanawake, yanawafanya wanawake waweze kutimiza majukumu yao vizuri. Tulikuwa Dodoma ambako tulizungumza na baadhi ya viongozi serikali. Kama tunavyofahamu serikali imehamia Dodoma, kwa hiyo kule tulikwenda kwa ajili ya kutambulisha project kwamba sasa tunatamani kuona kwamba hali ikoje ya huduma za kijamii, masuala ya maji, masuala ya afya mama na mtoto, masuala ya elimu ya mtoto, hasa elimu ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike ametengenezewa mazingira kiasi gani ili aweze kutimiza malengo yake. Lakini sio hivyo tu, tunafahamu maeneo mbalimbali yanayogusa wanawake. Kwa mfano tukizungumzia masuala ya mazingira, linaathiri sana wanawake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ziko sekta mbalimbali ambazo zinamgusa mwanamke kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi tuwakaribishe, tunazidi kukaribisha, tunazidi kuitambulisha project hii, na mara tu tutakapopata ushirikiano kutoka kwa serikali yenyewe, kutoka kwa wadau wa maendeleo, kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na nia yetu ya kutaka kufahamu na kufanya awareness ya huduma za kijamii katika nchi yetu, hasa zile zinazogusa wanawake, basi tutafurahi sana na tutaweza mara moja kuweza kukuletea yale ambayo yameweza kufanyika. Na kauli mbiu yetu tunasema tumethubutu, tumeweza, shughuli bado mbichi. Manake tuna appreciate kwa kile kilichofanyika, kwa maana tumethubutu na tumeweza, angalau tu appreciate kile, hata kama wewe unakiona ni kidogo, lakini kwa kuwa tumeweza kufanya japo kwa kidogo, lakini tu appreciate. And then tukisema shughuli bado mbichi, maanake tunatakiwa kukaza buti, tunatakiwa kupandisha socks, tunatakiwa kufunga mkanda ili tuhakikishe tunafanya zaidi na zaidi, kwa sababu bado jamii yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali, hususan wanawake wa taifa hili. Na hivyo tunatarajia serikali yetu, na tunapongeza kabisa serikali ya awamu ya 5 kwa jitihada ambazo kwa kweli inafanya, na tunatarajia kwamba tutaweza kuona matokeo makubwa zaidi kadiri siku zinavyozidi kwenda. Kipekee ni shukuru sana wale wadau wetu ambao wamekuwa wakifuatilia Wanawake Live kwa namna moja au nyingine. Uwe umeangalia kwenye TV, uwe umeangalia kwenye mitandao, uwe umekuja physically, Mahali ambapo umesikia Wanawake Live wapo wanafanya program zao, ukafika na ukaweza kuokota chochote, basi tunakupongeza sana. Kipekee nampongeza Rona. Nitaweka kipande kidogo sana ili uweze kujua Rona ni nani, ambaye nilikutana naye miaka kadhaa na niliongea naye one to one, yani ile mimi na yeye. Na kwa kweli ni dada ambaye alikuja akiwa amekata tamaa kabisa. Aliwahi kuwa na kipato chake, lakini baadaye akafilisika kabisa, akaanza moja madeni na kila kitu. Kwa hiyo akawa amekata tamaa, lakini baada ya kuzungumza naye na kumtia moyo kwamba bado inawezekana kunyanyuka, Rona amenyanyuka. Siku hizi ni mjasiriamali mkubwa, anafanya biashara ya viungo, anatengeneza viungo vya chai, zinaitwa Rishna Products. Wengi wanamfahamu kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia program zetu, lakini nashukuru katika maadhimisho haya kwa kweli hiki kikombe amekitengeneza vizuri sana. Kwanza kina picha yangu ya kampeni hii ya Tumethubutu Tumeweza, miaka 10 ya Wanawake Live, na hapa anasema congratulations my sister, I appreciate what you were doing, you deserve it. Na mimi nashukuru sana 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 Rona na wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa ni wapenzi wa Wanawake Live, wamekuwa wakifuatilia harakati zetu, naamini ndio wametufanya tukaweza kudumu na kukaza buti mpaka tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo karibuni sana, tunafurahi tukiendelea kupokea salamu za pongezi kama hivi, zawadi lakini salamu kwa kweli tunaona ni nyingi. Kuna baadhi wanarekodi video wanazituma, tunashukuru sana na tunasema shughuli bado ni mbichi, tunaendelea kupambana na harakati za kumkomboa mwanamke katika swala zima la wanawake kupata haki zao, lakini pia wanawake kujiletea maendeleo yao. Haijalishi ni changamoto zipi zimekuzunguka, bila kujali we ni mweupe mweusi, ni mfupi mrefu, umesoma hujasoma. Sisi falsafa yetu tunaamini ukifanya kwa zamu yako, ukipambana, ukikaza, inawezekana. Hakuna kisichowezekana chini ya jua. Cha msingi ni kuto kukata tamaa. Hakuna kitu kinachokuja ndani ya siku moja. Ukifumba ukifumbua unataka ukute umekuwa tajiri? No, no. Sisi tuna miaka 10 na bado tunabinuka. You can imagine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia unapotuangalia kwa miaka 10, imagine huyu mtu ameweza kupambana miaka 10 na bado anaendelea kupambana. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tungependa kikuinspire. Chochote unachokifanya, una mwaka unaona mambo hayaendi, usikate tamaa. Sisi tuna miaka 10, kuna wengine wana zaidi. Una miaka 5, mambo unaona hayaendi, komaa, pambana. Maendeleo hayaji kilele mama. Taka maendeleo lazima ukubali kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo karibuni sana. Nisisitize tu kwamba Wanawake Live, miaka 10 ya Wanawake Live, tunasema tumethubutu, tumeweza, shughuli bado mbichi. Popote pale utakaponiona au sio tu kuniona, namba zetu zipo. Tunataka kuadhimisha kwa kufahamu kwamba vipi hali ya huduma za kijamii nchini kwetu Tanzania. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiongea na wanawake wanaopitia ukatili wa kijinsia, tukiongea na mtu mmoja mmoja, tukikutana na wanawake tunawafanyia semina za kujikwamua kiuchumi. Lakini hebu sasa tuangalie huduma ambazo zinanufaisha jumuiya kubwa kabisa. Tunapozungumzia kituo cha afya kinanufaisha watu wengi. Tunapozungumzia shule, bweni, tunapozungumzia maji yameletwa, ni swala la uhai wa watu wengi. Kwa hiyo tunataka kuona huduma za kijamii. Je, serikali imefikia wapi? Kwa hiyo karibuni sana, na tunaomba serikali mtuunge mkono katika hilo, na tunashukuru kwa kweli. Kipekee kabisa nilipokuwa Dodoma nimeona namna ambavyo nimepokelewa na viongozi mbalimbali. Hayuko hata mmoja aliyeonyesha kutokunisapoti. Kwa kweli sijaona, wote wote wote. Tena nilishangaa kabisa kwamba hata wale ambao mimi siwajui wananifahamu, na wale ambao of course nilikuwa nawafahamu nawaona, unaelewa tena mambo ya uongozi, lakini walikuwa wananiona tu, wananiona kwamba okay, Joyce, habari yako, hongera kwa kazi na kila kitu. Kwa hiyo kwa kweli it was amazing, nimefurahi sana na naamini wengi wameahidi kwamba tutashirikiana katika projekti hii ya kuangalia huduma mbalimbali ambazo serikali inajitahidi kuziweka, lakini huku tukisema jamani, shughuli bado mbichi, shughuli bado nini mbichi. Kwa hiyo karibuni sana. Kama una lolote, una maoni, una ushauri kuhusiana na project yetu hiyo ya Miaka 10 ya Wanawake Live katika kuangalia hali halisi ya huduma za kijamii, unaweza kutuandikia, unaweza kutupigia simu. Namba yetu inapatikana wakati wowote. Karibuni sana. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Ciao.